Kitaa.
Kwenye posti yake Abema Charles ambayo ameposti ilikuwa ni Saturday, ilikuwa ni Jumamosi ya tarehe 16 Julai 2022. Abema Charles ameandika hivi: hekima ni chemchem ya uhai kwake aliyenayo, bali upumbavu ni adhabu ya wapumbavu. Sanaa ya maigizo nyumbani inahitaji watu wenye elimu ili kuzidi kusonga mbele. Kuwa mwigizaji mzuri haitoshi kufikisha tasnia ya filamu nyumbani mbali. Sio kutoa au kushoot filamu kila siku ndo itasaidia filamu za nyumbani kufikia hatua ya kuwa internationally. Sio kuwa na watangazaji, wasanii wa maigizo ndo itachangia kuinua tasnia ya filamu. Ukichunguza hii utagundua kwamba wanatumia nafasi hii kuharibu juhudi za wenzao kwa kusimamia kwenye yale madhaifu ya kundi au kampuni wanayozani wanapambana nao. Elimu katika hii sekta ya uigizaji ni hatua mojawapo ambayo itasaidia sekta hii kusonga mbele. Tuache kujipakazia sifa kwa kujidanganya kuproduce filamu nyingi au nje ndo kuipeleka mbali sekta hii. Jiulize swali ndogo tu, je, nina elimu tosha? Elimu yangu inasaidia nini sekta ya filamu nyumbani? Abema Charles, hayo ni mambo ambayo alikuja ku post, yani hiyo ni script fupi tu ambayo alikuja kushare na wadau wa sanaa, mashabiki pia na wasanii wenyewe ambao ni waigizaji, ndio ambao walikuwa wanagusia pointi hii, inagusia waigizaji. Anauliza mwishoni, je, nina elimu tosha? Elimu yangu inasaidia nini sekta ya filamu nyumbani? Hebu watu, labda niseme kuwa wasanii waigizaji wazingatie hizi swali. Kuachana kwanza na ujumbe wote huu ambao Abema Charles ameweka, kuachana na hoja zake ambazo ametoa kwa sio kufikiria kwa kuproduce movie nyingi nje au ndani ndio chanzo kikubwa cha kuinua sanaa, bali kuna mambo ya kuyazingatia tofauti na hivyo, kuna elimu pia. Sasa amewauliza watu wajiulize wenyewe mioyoni mwao, je, nina elimu tosha? Yaani kama una elimu tosha ya kukuza hii sanaa, au elimu yangu inasaidia nini katika labda kuibadili sanaa, kuikuza au kuleta maendeleo yoyote ambayo inaweza kaleta mabadiliko ya kupiga hatua kutoka hii sehemu kwenda sehemu nyingine. Hayo ni machache ambayo Abema Charles alikuja kutaka kushare na wadau wa sanaa. Vipi ujumbe huo Abema Charles unachukuliaje, huyu ambaye ni CEO wa AC Company kutokea hapo mjini Uvira, ambao ni bonge moja la kampuni ambayo kati ya kampuni tano bora ambazo zina produce movie nzuri, zinafanya movie kama movie na zinakuza, zinafanya sanaa ya mjini Uvira kupiga hatua moja baada ya nyingine, ni hii hapa ambayo ni AC Company ambayo ni ya kwake Abema Charles. Kuachana na hivyo, pia wanajishughulisha na mambo mengi sana, kwa hiyo wanajitahidi sana kwenye kuendeleza sanaa ya mjini Uvira, japo ndo hivyo bado malengo hayajafikiwa, ila watu wanazidi kupambana. Sasa yeye ameweka hizo swali zake hapo, na wewe pia mdau wa sanaa unaweza ukajiuliza, je, vitu hivi pia ninavyo kwa kuchangia sanaa ya mjini Uvira kupiga hatua? Au wewe shabiki unaweza ukajiuliza hizi swali, alafu drop comment yako hapo na tutapeperuka nayo. Mimi ni Abdul Juma, the Monster of Interview. Nilikuwa nakuja kusogezea machache kuhusiana na sanaa ya maigizo ambako Abema Charles alikuja kutuwekea ujumbe ambao unaweza kutusaidia mimi, wewe na wadau wengine ambao wanataka sanaa ya maigizo ipige hatua moja baada ya nyingine. Asante.
Don't forget to subscribe.